Mfuatiliaji wa chaneli yetu, tumekuwa na mfululizo wa kukuletea vipindi mbalimbali vinavyoendelea na matukio mbalimbali yanayoendelea. Leo bwana, tumekuja kufanya surprise nyumbani kwa Mama Khadija anapoishi siku hizi. Kuna jamaa hapa tumemkuta bwana, huyu najua mnamjua vizuri, ni babake mdogo wa Khadija. Alikuwa ni mume wa Latifa, lakini baadaye akaachana na akaamua ajiweke kidogo kwa Mama Khadija. Ngoja nyumbani tupige naye story bwana, maanake siku nyingi sasa, karibu wiki ya tatu haonekani, hatujui nini tatizo. Sasa tumemkuta hapa anapiga piga kazi, anasema nyumbani kusaidia. Ngoja tupige naye story tuone anakuwaje. Bro, mambo vipi?
Poa vipi ndugu yangu?
Aisee, poa. Kazi zinaenda?
Fresh. Kazi zinaenda.
Aisee, zile mishemishe zako ulizozoea kila siku vipi? Bado unafanya?
Mishe gani?
Ile boda ile. Boda, sikia Latifa kipindi fulani alikuwa anazingua, lakini wewe ukasema unakomaa na boda boda.
Boda boda bado naendesha. Si kama kawa kazi.
Lakini huonekani sasa wiki ya tatu hata tukija kijiweni, washikaji wanakwambia hawajakuona. Mama tukimuuliza anakwambia yeye amekuweka kwanza ndani sijui upendeze. Mke wako tukimuuliza na yeye hivyo anatujibu juu juu tu, haieleweki. Vipi?
Nipo ndani ndugu yangu, kama unavyoona hapa namsaidia mke wangu kuosha vyombo. Ndio. Nipo ndani, usicheke. Ndio hivyo.
Sicheki, nafurahi kwa sababu wanasemaga wanaume tunakwepa sana majukumu, lakini mwenzetu tunaona kama kawaida una noma.
Hasa noma gani kuosha vyombo wewe unaona noma kumsaidia mke wako?
Hapa kwani unamsaidia au unaosha kabisa?
Hapa namsaidia na naosha. Namsaidia mke wangu naosha vyombo. Kuna tatizo?
Haina shida. Yeye yuko wapi kwani saizi? Manake hatujamkuta leo na hatujazoea kuto kumkuta.
Ameenda kwenye mishi zake, kwenye biashara zake.
Kwani yeye ratiba zake zikoje? Yaani biashara zake anafanya muda gani?
Yule si anatoka asubuhi. Anatoka asubuhi, akirudi muda mwingine jioni. Umeona bwana? Akirudi usiku muda mwingine anatoka usiku anarudi asubuhi. Fresh tu. Mimi nipo nyumbani kama hivi na namsaidia kuosha vyombo. Kimaliza hapa nafua, nampikia. Fresh.
Nampikia wife.
Nampikia wife ndugu yangu, hamna tatizo.
Wenyewe wanasema penzi limetaradadi.
Hatari.
Si unapenda unapendwa.
Mimi napendwa wewe, napendwa na napenda. Yaani yeye ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo tunapendana.
Unahudumiwa. Sijua hizi kazi tulitegemea tukute yeye anafanya bwana nyumbani, kwa sababu hatujazoea kipindi kile cha Latifa. Latifa alivyosema uoshe ulisema nakutesa.
Alafu ndugu mwandishi, hizo habari za Latifa naomba uachane nazo. Ukija hapa tuongee habari za Mama Khadija.
Kwanza vipi maandalizi ya ndoa? Nasikia karibuni tu hapa tutaalikwa bwana.
Suni tu fresh.
Wewe unajua mipango gani inaendelea saizi, au kwa sababu upo ndani mara nyingi uelewi nini wanafanya huko nje?
Mipango wakina wao au wakina nani sasa?
Nyinyi wote wewe si mnashirikiana na wife, mipango vipi?
Mipango inaendelea fresh ya ndoa. Ikiwa tayari tutaweka wazi.
Unajua kwamba saizi kuna kadi zinagawiwa?
Mimi naelewa kinachoendelea, ndio maana nakwambiaje, yani mipango ikiwa tayari ya ndoa tutaweka wazi, hamna shida, ila ndoa ipo.
Okay. Wife unasema huwa anatoka asubuhi anarudi jioni, muda mwingine anarudi usiku, muda mwingine anarudi kesho yake. Vipi majukumu yake ya nyumbani yeye kama mama wa familia ambayo unategemea wewe mama wa familia?
Majukumu si ndo kama hivi nipo na mimi. Mambo ya nyumbani unaona si mambo gani? Matumizi mambo ya nyumbani kama kazi za nyumbani, kufua, si kuosha vyombo, kupika. Narudia tena, si ndo kama hivi mimi nafanya kazi za nyumbani. Yeye ameenda kwenye biashara zake, mimi nipo nyumbani, napika, nafua, naosha vyombo kama hivi. Fresh.
Na ile kazi yako vipi? Yaani imekuwaje kuwaje usio unaenda kazini useme unafanya kazi za nyumbani wewe?
Bwana, mimi nimeambiwa nitulie nyumbani, nifanye kazi za nyumbani. Yeye ameenda kutafuta, kuna tatizo? Hamna tatizo.
Ndio tunasema 50 kwa 50. Hii kweli 50 kwa 50?
Hii 50 kwa 50 mbona fresh? Wewe unaona so fresh. Ni vibaya.
Amesema utulie nyumbani yeye akatafute.
Nipo kama hivi natulia nyumbani namsaidia kazi, akirudi mke wangu nishampikia, amefua, nimeosha vyombo kama hivi fresh, nimefanya usafi. Maisha yanaendelea.
Hujaona kama kuna tatizo kidogo mahali? Maana yake wewe mwenyewe unaona kabisa unachokifanya. Ili hapa akifika mtu ambaye ni ndugu yako, ndugu yako kwa kweli, lazima tu aone haiwezekani mtu una mke eti mke akatafute pesa wewe ufanye kazi za nyumbani.
Hapo sasa unataka kuniingilia kwenye mapenzi yangu.
Sikuingilii, nauliza tu.
Wao wakisema hivi utakuwa unaniingilia kwenye mapenzi yangu. Sasa mtu kumsaidia mke wake kazi ni vibaya?
Hapo umsaidii, hapo wewe ndiye unayefanya. Yaani kama anafanya yeye anakuwa anakusaidia wewe.
Sawa, mimi nafanya, si ndo namsaidia, tunabaki pale pale, mimi namsaidia yeye kazi.
Tumezoea jamii zetu za Kiafrika mwanaume ndiye anayeenda kutafuta, alafu mke ndo anayeendelea na kazi za nyumbani.
Inategemea sasa. Mimi nimeambiwa nitulie nyumbani, yeye anaenda kwenye biashara, anaenda kutafuta, hakuna tatizo.
Lakini katika utafutaji wake unaonaje? Mambo yanaenda fresh?
Mambo fresh, nashukuru Mungu fresh, mambo yanaenda fresh.
Kuja na hela,
Fresh, maisha yanaendelea.
ukiwa na shida unamwomba, anakupatia.
Anasaidia kama hivyo. Fresh.
Yaani wewe ndo unaomba hela.
Alafu subirini ndoa bwana.
Yaani wewe ndo unaomba hela.
Nyie subirini ndoa.
Ndani ukiwa na shida, sukari haipo, wewe unaomba hela sukari.
Sisi anatoa, kuna tatizo? Kuna tatizo?
Chumvi imeisha, mama chumvi imeisha.
Anatoa. Si anakuja navyo tayari kashanunua, chumvi imeisha. Hapa kuna sukari imeisha. Anakuja navyo fresh.
Nani anakuwa wa kwanza kugundua kwamba leo sukari imeisha au chumvi imeisha? Maanake umetuambia unaipika mara nyingi ni wewe.
Mimi si ndo wa kwanza ndo mpishi sasa hivi napika, kwa hiyo lazima nigundue hapa sukari imeisha.
Na ukigundua unafanyaje? Unampa nani taarifa?
Nampa yeye sasa, nampa nani?
Na unaona safi.
Fresh.
I see. Haya mambo upande mwingine yana ugumu, upande mwingine kidogo yanatushangaza. Hili ni tangu zamani huwa unalifanya au umeanza kulifanya timu hii baada ya kupata kipenzi cha moyo wako?
Si nikwambie nini mwandishi? Yaani hapo niseme nilichelewa tu kufanya mambo. Je, ndio maana nakwambia hata habari hizo za sijui unamwongelea Tifa hapa sijui nini, tuachane nazo. Hapa namuongelea Mama Khadija kwa sababu ni mwanamke ambaye kama nilivyokuambia mwanzo ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo unaona nafanya vitu kama hivi, vitu vya kawaida tu.
Na amekwambia mwanamke sasa amekupa ushauri mzuri kwamba wewe ukae nyumbani. Kwa hiyo ile pikipiki iko wapi sasa? Kwa sababu najua ulikuwa unafanya kazi ya pikipiki, bodaboda. Iko wapi?
Pikipiki ipo, nimemwachia mtu. Mshikaji.
Ili wewe kidogo nyumba iwe safi.
Nyumba ya fresh kama hivi nini kama unavyoona.
Huwa unapigaje deki ile ya kuinama kabisa wewe?
Ndugu yangu wewe, fresh. Kwa deki wote anapigaje? Sio utainama? Wewe utapiga deki huku umesimama ndugu yangu.
Kuna muda anarudi anasema amechoka kwanza leo. Leo mume wangu leo nimechoka sana, kwa hiyo inatakiwa kazi kazi hizo nisaidie, labda uniogeshe.
Wewe uje kumwogesha mke wako na bafuni mkaoga wote. Mbona vitu vya kawaida tu. Namwogesha.
Amechoka, ametoka kazini.
Mama katoka kazini namwogesha fresh.
Anakuja na mizigo nampokea.
Napokea mizigo fresh, mke wangu pumzika sasa hivi umechoka, tulia, chakula kipo namwandalia fresh. Kama kawa.
Alikuwa anajisifu sana ufundi wa kupika. Mimi fundi sana wa kupika. Siku hizi umekuwa fundi wewe.
Fundi mimi nimefundishwa kupika ndugu yangu, sasa hivi niko vizuri.
Na haya mambo kuna ndugu wengine wanaojua zaidi ya mamako. Maanake mamako yeye kila muda amekuwa anamuunga Mama Khadija mkono. Mama Khadija ndo anayefaa, ndo mkwe wangu anayempenda. Zaidi ya mamako kuna mtu mwingine anaunga mkono ili linaloendelea.
Watu wanaunga mkono mbona?
Nani kama wewe umejuaje na unashinda ndani?
Yaani mimi nakwambia wapo wengi ambao wanaunga mkono. Naamini kabisa yeye mwenyewe anasema kwa sababu mpaka ujue mipango ya ndoa inafanyika kwamba tayari kuna watu tayari washakubali hili swala. Umeelewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Sawa. Siku ya kwanza nakwambia kwamba kuanzia leo ubaki nyumbani. Ilikuwaje kwaje kwanza? Yaani siku hiyo kulikuwa kuna nini kimetokea mpaka kwambia kuanzia leo wewe unabaki nyumbani ufanye kazi za nyumbani?
Maamuzi tu tumepanga, tumeamua bwana, mimi nitabaki nyumbani kufanya kazi za nyumbani, yeye ataenda kwenye biashara.
Yaani kwamba ni wewe ndiye uliomba kwamba naomba niwe nabaki nyumbani wewe uende kwenye biashara.
Ya, na mimi ndo nimeomba nitulie nyumbani.
Wewe ndio umeomba, sio kwamba yeye bwana akwambia mimi sitaki saizi uzunguke zunguke wasije wakakuiba.
Pamoja na mimi kwamba nilikubali, na yeye pia mwanzo bwana, mimi nimependa utulie nyumbani, sipendi hivi na hivi kwa sababu unajua mtu mwenyewe kama Vitali ana wivu mama unajua. Anaona kabisa da kuna watu huko nje huko.
Boda boda hiyo unapakia watoto wakali nini?
Watoto wazuri wasije wakamwibia. Kwa hiyo fresh kama hivyo.
Kuna mshikaji ameshakuja kukutembelea hivi hata kuone mshikaji wake anafanya maana yake tukienda pale kijiweni kwako wanakuambia hatumuoni mshikaji siku hizi hatujui yupo wapi.
Mimi bwana waje wasije shauri yao.
Ila kuna mshikaji ambaye hata mmeonana.
Kiukweli hamna mshikaji ambaye tumeonana. Ila wanaongea tu, unasikia story mwanetu vipi huko kae kwa msukule nini kwa king'asti ipo ndani nini. Wewe mimi story nasikia sana, nipigia simu naongea nao mwanetu bwana mimi nipo ndani jamani. Nawaambia ukweli nipo ndani na mke wangu fresh. Nimefungiwa nakubali. Kwa nini kataa?
Amekufungia, amekuweka mwari. Maneno yao wanavyoongea hayakuumizi? Huoni kwamba labda wanakukosea hivi wanavyoongea maneno ya kwamba wewe umefungiwa wakati wewe hayo ni maamuzi yako?
Ah, mimi hanumizi kichwa mambo kama hayo.
Kwa nini hakuumizi kichwa wakati unaona kabisa wewe mwanaume bwana, watoto wakali wengi ulikuwa unafukuzia, sasa umewekwa ndani kweli?
Sasa hata kama watoto wakali, Mama Khadija kwani unamuonaje Yesu mkali? Mimi mbona mkali?
Mkali, lakini mtoto mkali ndo akuweke ndani?
Eh.
Sasa siku inatokea Mama Khadija bwana anarudi na mwenzake anamwambia bwana, huyu ni mfanyabiashara mwenzangu. Leo nitapumzika naye humu ndani, wewe lala kwenye sofa hapo.
Hawezi kutokea, hawezi.
Kwa nini isitokee?
Anavyonielewa, wewe vipi mwandishi?
Ameshaanza mdogo mdogo wa kusema kwanza ushioshe vyombo.
Hamna hisi kazi namsaidia kazi za nyumbani. Kwamba aseme kwamba mimi aje na mtu eti bwana huyu sijui mfanyakazi mwenzangu kwamba bwana alale naye kabisa ndani. Sio kweli.
Mbona mara nyingi tumekuwa tukija hapa tukimkuta tunamkuta yeye, wewe huwa huonekani. Unakuaga wapi? Yeye kumkuta tunamkuta, wewe haupo. Wapi unakuwepo? Na kijiweni haupo.
Si ndo nipo ndani?
Kwa nini anazuia basi hata usiwepo nje muda ule sisi tunafanya naye mahojiano, angalau na wewe uwepo ushiriki?
Yaani hayo maswali yenu kwa muulize yeye. Ndio maana afu nyewe mmekuja kama hivi mmenikuta, mmenivamia, mmenikuta naosha vyombo. Basi kama hivi fresh.
Kwani yeye alisema iwe ni siri watu wasijue?
Ah, hayo maswala mengine bwana, si mtaongea naye wenyewe.
Tunaweza tusimpate, wewe ndio tuthibitishie. Alikuambia kwamba iwe siri watu wasijue, ndio maana akawa anakufungia fungia ndani.
Alafu hamna siri, sasa kuna siri gani kama mpaka watu wanataka tufunge ndoa atakuwa kuna siri tena? Hamna siri.
Okay. Kuna watu wamekuwa wakihusisha penzi lenu na nguvu za kichawi za kishirikina. Kwa sababu mazingira kama haya kuna watu walishawahi kufungiwa bwana, mwingine alikuwa diwani huko kaja kafungiwa. Na wewe mwenzetu hivyo, watu wanahusisha na imani za kishirikina kwamba inawezekana kuna ndumba inatumika hapa katikati.
Kwamba nimerogwa au nimekuwa nini msukule?
Kwamba umerogwa tu mwenyewe, wewe unajielewa lakini hujielewi sana.
Hakuna, hayo ni mapenzi tu bwana. Mimi siamini hivyo vitu.
Yaani umependa mwenyewe kabisa.
Eh, nimependa na yeye kanipenda. Mimi sishakwambia ndugu mwandishi kitambo. Yaani hayo ni mapenzi, mambo ya kusema mtu sijui umerogwa sijui mimi siwezi kuamini hivyo vitu.
Unajua majukumu ya mwanaume, ya mume ndani ya nyumba?
Majukumu najua, mimi si mwanaume, kwa nini siyajue?
Hebu tutajie basi kidogo tuone kweli unakumbuka yapi wewe ukiwa kama mume unajua haya ni majukumu yangu.
Ndugu mwandishi, je, maswali yako wewe? Maswali yako wewe. Wewe ya uchonganishi maswali yako.
Sio ya uchonganishi, mimi nataka nijue tu mwenzangu. Unajua majukumu ya mume? Wewe ukiwa mume unajua majukumu yako ni yapi kwa mke wako?
Kama hili jukumu la kwanza kama hili kumsaidia mke wangu.
Sawa, sawa kabisa,
Kazi za nyumbani kama kazi kama yale. Lengine unataka wewe?
Nataka yapo mengi, ile kusaidia kipato cha familia, kuhakikisha familia inakula. Kipato cha familia maana yake ufanye kazi, najua.
Sawa.
Kuwekea ulinzi familia.
Ndio.
Sasa unawekeje ulinzi ndio umefungiwa ndani wewe?
Ndugu yangu, sasa mipango tumepanga ndo maisha yetu, tumepanga hivi bwana, mimi mke wangu anaenda kwenye biashara, mimi nabaki nyumbani. Namsaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo mipango yetu katika maisha yetu.
Ukigongwa mlango nani anaenda kufungua? Mke mume?
Nafungua mimi.
Mara kadhaa tumekuja hapa tukigonga mlango yeye ndo anayetoka na ndiye tunayeongea naye.
Kwa hiyo sasa hivi nitafungua mimi. Sasa nimekuja leo mmenikuta hapa, ndio nipo mimi.
Leo hatujagonga mlango, najua tungegonga mlango usingetoka. Leo tumekuta tayari upo.
Ni sawa. Lakini ndo mmenikuta. Fresh, tunaongea kama mmenikuta fresh, tunaongea na mmenikuta nafanya kazi. Maisha yanaendelea.
Kuna kitisho chochote Mama Khadija amewahi kukupatia kwamba ukifanya hivi tu mimi nakupiga chini na unaogopaga?
Kwanza hawezi kunipiga chini. Maana jeuri hiyo.
Ana jeuri.
Eh, hawezi kunipiga chini.
Umemmiliki.
Hawezi. Nakwambia mimi hawezi kunipiga chini.
Kwa hiyo tunavyosemaga vijana tunamiliki watoto, wewe unasema unamiliki nini?
Namiliki mama.
Safi.
Fresh.
Safi kabisa.
Safi, fresh tu.
Safi kabisa.
Safi ndugu mwandishi. Alafu bwana maswali yako je bwana, mimi nimechoka. Ngoja nifanye kazi bwana.
Unajua kinachonichanganya kwa sababu hatujazoea. Tunaona ni kitu cha kwanza mama na wewe mumeungana bwana. Mama akakubali kabisa mkwe wake, Mama Khadija amemkubali. Ila Latifa kule bado anapambana. Anasemaje? Wewe hapo lazima urudi kwake. Tumwambieje?
Nacheka sio kwa dharau. Ila kitu ambacho hakiwezekani tena. Wanasema matapishi ni kinyaa, huwezi kurudisha mdomoni.
Sawa bwana, unajua misemo yako hiyo ya utuzi wa mashairi.
Unaimba imba vipi, bado unamwimbia mpaka siku hizi au siku hizi kidogo mambo yamepungua kwa sababu kuchikuchi zile siku hizi hatuzikuti?
Masongi kama kawa. Masongi sasa kuimba tena. Yeye mwenyewe si anapenda kuimbiwa.
Basi wape kidogo mashabiki wanaoangalia. Unajua kuna watu hawaamini kabisa kama kweli unaimba vizuri kabisa.
Nachotaka ni kuwa nawe na siku zote na miaka yote. Rangi yako kama chungwa we inonifanya mpaka mimi nipagawe.
Madija we.
Madija nimezaliwa kupenda, kumpenda mtu naipenda. Hakika mimi atanionyesha kwenye njia ile iliyonyoka. Unasononesha, unasikitisha pale unapopiga vazi lako la kangaya, ani moyoni mwangu mimi sina raha.
Vazi la kanga la Mama Hadija.
Sipomuona huwa mimi na data, ani moyoni mwangu mimi sina raha. Hata masela wangu wote wanajua.
Bwana Hassani, watu walikuwa wamekumisi sana, wakawa wanajiuliza ndugu yetu ameenda wapi? Wamekutafuta sana huko, watu wana comment kila siku, tunamtaka Hassani.
Walijua niko wapi watu?
Hawajui sasa, ndo walikuwa wanataka kama hivi wewe ndo waambie upo wapi.
Nipo nyumbani, nipo nyumbani jamani, kama hivi mnavyoniona, namsaidia mke wangu kuosha vyombo, kwa hiyo nipo na nipo bado na mke wangu Mama Hadija.
Lakini itakuwa uongee tu moja kwa moja kigumu vile vile. Nipo nyumbani nimefungiwa, kapiga marufuku mimi hakuna kutoka nje.
Nipo nyumbani nimefungiwa jamani. Nimefungiwa, sitaki kutoka nje, muelewe.
Hebu wape maneno wale wanaosema sema kwamba huyu jamaa amefungiwa. Wanaona kama kufungiwa kitu cha ajabu hivi na kupigwa marufuku na mke kutoka toka kitu cha ajabu.
Mimi nawaambia tu kwa sababu wao bado hawajakutana na hivyo vitu. Hawajapata watu ambao wa kuweza kuwapenda kama hivyo. Kwa hiyo lazima washangae, ila mimi nawaambia tu bwana, ndio hivyo kweli, ndio huo. Mimi Hadija nipo naye, suni ndoa inakuja. Kwa hiyo waambie kabisa, najua wananiona, wanasikiliza na wananiangalia. Suni ndoa na Mama Hadija inakuja.
Hayo mengine ni ushamba wao tu.
Au ushamba huo.
Waambie basi hapo ambao hawataki kuchukua umama wa mama waache ushamba.
Acheni ushamba, mapenzi hayana umri, umri namba.
Mara ya kwanza unatembelea channel yetu, basi subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Meneja.